Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu. Ndicho kitabu pekee kinachoweza kutufundisha nini maana ya kuridhika. Hebu tujifunze Biblia na Biblia peke yake, maana kutoka katika Biblia ndimo tunaweza tukapata amani na kuridhika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Somo la leo lina kichwa kinachosema kuridhika na kushukuru. Somo hili ni miongoni mwa masomo ambayo tokea nimeyaandaa sijawahi kuyatoa popote. Nilipoliandaa lilinisaidia tu mwenyewe, nikalifukia huko kwenye kompyuta yangu. Sikuwa na kumbukumbu nzuri kama lipo mpaka kesha la asubuhi la Jumatatu na Jumanne yaliyokuwa na kichwa cha somo kushukuru, kesho yake ikasema kuridhika. Nikasema ha, kumbe nina masomo yaliyowahi kunisaidia. Kama kuna kipindi ambacho ninafikiri niliweza kukingwa, Biblia ilikuwa kinga dhidi ya magonjwa sugu ambayo labda yangeweza kusababishwa na stress kwangu mimi binafsi, basi ilikuwa ni hili somo. Baada ya kuliandaa hili somo nilijikuta nina amani sana. Ni somo refu, sitaweza kulimaliza kulichambua the way lilivyonisaidia mbele yenu leo. Nitasema mambo machache kwa sababu ya muda, nitaenda direct. Jitahidi kwenda na mimi kwa sababu ninafikiri nilikuwa natumia wakati mwingine misamiati migumu, kwa sababu ninahisi linaweza likakusaidia. Kuridhika na kushukuru. Shukrani hufungua ukamilifu wa maisha. Shukrani hukifanya kile kidogo tulichonacho kuwa cha kutosha na kukifanya kionekana kana kwamba kimezidi. Shukrani hugeuza kukataliwa kuwa kukubalika. Shukrani hugeuza machafuko kuwa mpangilio. Ina uwezo wa kubadilisha chakula kidogo kuwa sikukuu, inaweza kugeuza pagale kuwa ikulu, na ina nguvu ya kumfanya mgeni kuwa rafiki. Kuridhika kulikotoka moyoni humfanya mtu ajione kuwa mwenye bahati kuliko watu wote duniani, maana kuridhika humpandisha mtu thamani. Kiuhalisia, kuridhika na kushukuru ni kwa manufaa ya anayeshukuru zaidi kuliko anayeshukuriwa. Ili uwe mtu wa kushukuru, ni lazima uwe mtu wa kuridhika, kwa kuwa moyo wenye kuridhika ndio moyo wenye kushukuru, na moyo uliojaa shukrani hutoa chemchemi zilizojaa baraka tele za maisha. Ukweli huu unathibitishwa katika maisha ya Fanny Crosby, mmoja wa waandishi wakuu wa nyimbo za vitabuni aliyeishi kati ya mwaka 1820 na kufa mwaka 1915. Ingawa alipofushwa macho akiwa na umri wa wiki 6 tu toka azaliwe, lakini pamoja na hayo yote Fanny Crosby aliamua kuishi maisha ya kuridhika na hali yake. Stori yake fupi iko hivi. Anasimulia, nilipokuwa na umri wa wiki 6 tu, baridi ilisababisha macho yangu kuvimba na ikaonekana kwamba nilihitaji uangalizi wa kitabibu, lakini kwa sababu daktari hakuwepo, kuna mgeni aliitwa. Alipendekeza watumie poultices, yani dawa ya kubandika kwenye macho, ambaye hatimaye ilipelekea kuharibika kwa uwezo wangu wa kuona. Tukio hili la huzuni lilipojulikana na majirani zetu, yule mtu akawaza kuwa ni bora aondoke, na kutoka hapo hatujai kusikia kutoka kwake tena. Lakini katika miaka yangu yote zaidi ya 85 niliyoishi ulimwenguni nikiwa kipofu, sijawahi kumlaumu mtu huyo hata kidogo, kwa sababu toka ujana wangu mpaka sasa ninaamini kuwa Mungu katika neema yake isiyokuwa na mwisho, kwa njia hii alinitakasa kwa ajili ya kazi ambayo ninaifanya sasa. Fanny aliamua kuridhika, na moyo wake wa kuridhika ulimfanya kuwa mtu mwenye shukrani, shukrani za pekee. Shukrani za Fanny zinathibitishwa tangu alipokuwa na umri wa miaka 8. Msichana kipofu mwenye umri wa miaka 8 alitunga shairi lisemalo, ah, nina roho yenye furaha kiasi gani, ingawa siwezi kuona, nimeamua kuwa katika ulimwengu huu nitaridhika. Ni mibaraka mingapi ninayoipata ambayo watu wengine hawaipati? Kulia na kuugua kwa sababu mimi ni kipofu, siwezi na wala sitaki.
Fanny alisema, nimedhamiria kuwa nitaridhika katika ulimwengu huu, nitaridhika. Hiyo ilikuwa siri kuu ya Fanny Crosby, na matokeo yake yalikuwa nini? Matokeo yake yalikuwa Fanny kubariki ulimwengu kwa zaidi ya nyimbo 9,000. Miongoni mwa nyimbo hizo ni nyimbo unazozifahamu wewe, Njiani Uniongoza, wimbo namba 155, Kuwa na Yesu, wimbo namba 51, Msifu Mungu we Watoto, wimbo namba 205, Nimekombolewa na Yesu, wimbo namba 35, Usinipite Mwokozi, wimbo namba 22, Mungu Atukuzwe, wimbo namba 3, Hadithia Kisa cha Yesu, wimbo namba 34, na nyingine nyingi ambazo hujawahi hata kuzisikia, na zingine ni nyimbo za heshima katika nchi ya Marekani. Kwa kweli, moyo wenye kuridhika ni moyo wenye kushukuru, na moyo wenye shukrani ni chemchemi ambayo baraka tajiri za maisha hutiririka. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema kuwa hakuna mtu mwenye utajiri wa maisha kama mtu aliyejawa na shukrani. Biblia inatuambia shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Soma Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 18. Ikiwa unataka kuendeleza moyo wa shukrani, moyo ambao una amani na kumshukuru Mungu kwa kila jambo, basi jifunze kuridhika. Kwa kusema hivi ninamaanisha kuwa ukirudi nyumbani jioni umechoka, umehangaika siku nzima, lakini hujapata hata shilingi, ridhika. Ridhika sio kwa sababu utalala na njaa, lakini ridhika kwa kuwa Mungu kakulinda na ajali zote za huko nje. Ridhika kwa kufika nyumbani salama. Ridhika kwa kuwa amekupatia hamu ya kutaka kula chakula. Kwa kufanya hivyo, utashukuru kwa kila kimojawapo. Utashukuru kwa ulinzi aliyokupatia, utashukuru kwa uongozi aliyokupatia, utashukuru kwa afya inayokufanya usikie hamu ya kula chakula. Mtume Paulo aliendelea kusema katika Wafilipi 4 fungu la 11 mpaka 13, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi kwa hali yoyote nilionayo. Yani nimejifunza kuridhika. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote, katika mambo yote, nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Paulo anasema nimejifunza kuridhika. Nilikuja nikagundua jambo kwamba kuridhika ni tabia unayoweza kujifunza. Ni tabia ambayo kila binadamu anaweza kuijenga katika moyo wake. Hii ilikuja kunipeleka katika kitabu cha Steps to Christ, Kiswahili tunaita Njia Salama, iliyoandikwa na Ellen White aliyeishi umri sawasawa na Fanny Crosby, na walikufa mwaka mmoja. Wote walikufa mwaka 1915. Ellen White anasema katika kitabu chake cha Jipatie Amani Moyoni, waweza kupata matatizo katika biashara yako, matarajio yako yaweza kugeuka na kuwa giza jingi zaidi na zaidi, tena waweza kutishwa na hasara, lakini usife moyo. Baada ya hapo, Ellen White anatoa vitu 7 vya kukusaidia ili uwe mtu wa kuridhika katika dhiki nzito. Cha kwanza anasema mwachie Mungu. Mtwike Bwana taabu zako zote, kwa kuwa mtulivu na mchangamfu. Usiwe mtu wa kusikitika. Jambo la pili anasema omba hekima. Omba ili upate hekima ya kuyasimamia vizuri mambo yako kwa akili, na kwa njia hiyo kuweza kuzuia hasara na misiba. Mambo yanapoharibika, omba hekima. Jambo la tatu linasema fanya sehemu yako. Pamoja na kwamba mambo yanaweza yakaonekana hayana matumaini, fanya sehemu yako vizuri. Fanya kila liwezekanalo kwa upande wako ili kuleta matokeo mazuri. Yesu ameahidi kutupa msaada wake, lakini si pasipo juhudi yetu. Jambo la nne, kubali matokeo. Unapokuwa umefanya kila uwezalo huku ukimtegemea msaidizi wako, yani huyu Mungu, kubali matokeo kwa moyo mkunjufu. Jambo la tano, usikate tamaa. Basi na tusiutupe ujasiri wetu, Waebrania 10:35 hiyo, bali na tuwe na imani thabiti, thabiti kuliko hapo kwanza, maana hata sasa Bwana ametusaidia, naye atatusaidia mpaka mwisho, hawezi kutuacha. Jambo la sita, dumisha mtazamo chanya. Hebu na tuziangalie nguzo zile za ukumbusho zinazotukumbusha yale Bwana aliyotutendea ili kutufariji na kutuokoa kutoka mikononi mwake yule mharabu. Maneno ya Ellen White hayo. Jambo la saba ni kuhesabu mibaraka. Hii ndiyo siri kubwa sana ya mtu anayejifunza kuridhika. Hesabu mibaraka. Hebu huruma zake zote alizotuonyesha Mungu na ziwe mpya katika kumbukumbu zetu. Machozi aliyoyafuta, maumivu aliyoyatuliza, wasiwasi aliyouondoa, hofu alizozifukuzia mbali, mahitaji aliyotupatia, mibaraka aliyotupa. Kwa njia hii tukijiimarisha wenyewe kwa yote yaliyo mbele yetu katika safari yetu iliyobaki. Hebu tafakari haya tena. Tafakari huruma za Mungu. Tunapokuwa na machozi anayafuta. Tulipokuwa na maumivu aliyatuliza. Ulipokuwa na mashaka aliyaondoa. Ulipokuwa na hofu aliifukuza. Ulipokuwa na mahitaji aliyatimiza. Ulipohitaji baraka alikupatia. Ukiyakumbuka haya yataamsha moyo wa kushukuru. Moyo wa shukrani unakuzwa tunapokumbuka wema wa Mungu, wakati moyo wa kuridhika unakuzwa tunapohesabu baraka zetu za kila siku. Moyo unaosahau hauwezi kuridhika na hauwezi kuwa na shukrani. Ndio maana Musa katika Kumbukumbu la Torati 4 fungu la 9 anawaambia wana wa Israeli, lakini jihadharini nafsi zenu, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukasahau mambo yale ambayo uliyaona kwa macho yako. Yaani kwa lugha nyingine anawaambia Israeli, msisahau kuridhika na kushukuru. Moyo unaosahau hauwezi kuridhika na hauwezi kuwa na shukrani. Bwana atusaidie kukumbuka kuhesabu baraka anazotupatia kila siku, sio tu katika siku maalum tunazoziita siku za kushukuru, au si tu katika siku za Jumatano, au si tu katika siku za Sabato, bali kila siku Mungu anatupa mibaraka. Shukuru kwa vitu vidogo. Shukuru kwa vitu vidogo. Fanny Crosby hakuwa mtu aliyekamilika, lakini aliridhika, akawa na moyo wa kushukuru. Mwanamke mmoja mzee alimshukuru Mungu akisema, Bwana, ninakushukuru kwa meno yangu mawili mazuri, moja juu, moja chini, na ninakushukuru kwa sababu yana uwezo wa kukutana. Binadamu anatakiwa kuwa na meno mangapi? Yeye alishukuru kwa uwezo wa kuwa na meno mawili. Ni nini kinaweza kikakufanya wewe usimshukuru Mungu? Fanny Crosby aliandika zaidi ya nyimbo 9,000 wakati wa uhai wake, ingawa alikuwa kipofu. Lakini licha ya upofu wake alikataa kuwa na uchungu au kusikitika mwenyewe. Siku moja alinukuliwa akisema, ikiwa leo ningepewa uwezo wa kuona ningekataa, maana nisingeweza kumwimbia Mungu nyimbo za sifa ikiwa ningevutwa kuangalia vitu vizuri vinavyonizunguka. Shukuru kwa majaribu, maana kila mtu ana jambo la kumshukuru Mungu. Kwa kila jaribu una uwezo kumshukuru Mungu. Maumivu na mateso unayoyapitia, shukuru. Tafuta cha kwako cha kumshukuru Mungu, kipo. Alimradi umekaa hapa, kuna kitu unaweza ukamshukuru Mungu. Shukuru. Alafu utaona jinsi maisha yanavyobadilika kila siku na kuwa mazuri. Usisahau kuridhika, usisahau kushukuru. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina.